Hello, welcome to Easy English. Karibu kwenye Easy English. Na siku ya leo kuna mwanafunzi ambaye amenitumia kistori kifupi kizuri sana na nitajaribu kumkosoa, na unaweza ukatazama na ukaona kama kuna makosa ambayo wewe pia unayafanya kwenye uandishi wako na ukajirekebisha. Kwa hiyo hii story, sentence nyingi zilizopo ni sentensi za kuonyesha tabia au mazoea, sentensi za kuonyesha kitu kinafanyika kila siku. Kwa hiyo kabla tujaanza, ningependa kusema ya kwamba kwenye kuandika sentensi ya tabia au mazoea huwa tunaanza na nafsi, alafu tunafata kitendo. Kitendo, okay? Nafsi alafu kitendo. Kwa hiyo mfano, I work, ninafanya kazi. Ukitumia hivi inaonyesha kitu unakifanya hiki kila siku au kila baada ya muda. Unaweza ukamalizia every day, every night, or unaweza ukasema labda we play, umeona, she does this, she does that. Ila sasa kwa vitendo, kwa nafsi za he, she na it, mara nyingi kitendo chetu tunakiongezea s. Kwa he, she na it, kitendo huwa tunakiongezea s. Kwa hiyo itakuwa he plays, okay, au she draws, umeona, every day. Na mara nyingi maneno kama every day, every time ndio yanatumika kuonyesha kwamba hiki kitendo kinafanyika kila siku au kila baada ya muda. Kwa hizi zinaitwa sentensi za tabia au za mazoea, au kwa Kiingereza zinaitwa simple present tense. Okay, sasa turudi kwenye story yetu. Okay. Turudi kwenye story yetu. Kwa hiyo tukianza story yetu inaanza, Juma and Zuena are friends, they are study together standard 1. Kosa la kwanza, hatuweki er. Tumesema sentensi za mazoea zinakuwa zina nafsi ambayo ni hapa, nafsi hapa ni they, alafu inafuata moja kwa moja kitendo. They study together in standard 1. They study together in standard 1. They are lives near. Kosa jingine hapa, hii r haitakiwi kuwepo, nafsi alafu inabidi kufuata kitendo moja kwa moja, ila they haitakiwi, kitendo chake hakitakiwi kuwa na s, kwa hiyo tunaiondoa. Kwa hiyo they live near. Every day they were playing together. Every day they, tunaondoa hii saidizi na pia tunaiondoa hii ing. Kama tulivyosema, kitendo inaanza nafsi, inafuata kitendo, sentensi yote ya tabia ya mazoea. Kwa hiyo every day they play together at night. He is like to reading a book. Hapa pia tunaondoa, kwa hiyo tunaweka s kwa sababu kuna hii, kwa hiyo tunaweka hapa s. He likes to reading a book. Kuna kosa jingine bado, reading hii haikutokea kuwepo. Kwa hiyo he likes to read a book. Na inapendeza zaidi kuweka he likes to read books, anapenda kusoma vitabu, kwa sababu ni inakuwa it makes sense sana, anapenda kusoma kitabu. Je, ni kitabu kimoja tu au? Okay, and she is like to watch TV. Kama tulivyosema, he is haitakiwi kuwepo, kwa hiyo she, na pia inabidi tuongeze nini kwenye kitendo? S, kuonyesha kwamba hiki ni tabia au mazoea. Kwa hiyo and she likes to watch TV. Yesterday them friend visited. Okay, hapa kuna kosa hapa. Haitaka kumaanisha kwamba jana rafiki yao aliwatembelea. Them haitumiki kuonyesha, them haiwezi ikatumika kuonyesha umiliki. Inayotumika kuonyesha umiliki ni their. Kwa hiyo yesterday their friend visited, jana rafiki yao aliwatembelea. She took gift for them friends. Okay, she took a gift. Siku zote kitu kikiwa kimoja kwenye Kiingereza tunaanza na a. Kwa hiyo she took a gift for, she took a gift for them. Alichukua zawadi kwa ajili yao. Okay, she took a gift for them. They are looking them friend. They run to hug them friend all together.
Hapa itaka kumaanisha kwamba walipomwona rafiki yao walienda kumkumbatia kwa pamoja. Kwa hiyo hapa ilibidi kuwa when, ilibidi kuanza na when, pale when they looking, inabidi kuwa hapa when they saw, walipomuona. Looking ni kuangalia, saw ni kuona, okay? Ni maneno mawili tofauti. When they saw, na hapa pia them ilibidi kuwa their. Kwa hiyo when they saw their friend, walipomuona rafiki yao, they run to hug her, all, they run to hug her, walikimbia kumkumbatia. Kwa hiyo hauwezi ukasema they run to hug them friend, they run to hug her, walienda kumkumbatia yeye. All together they are say welcome. Sasa hii ni sentensi ya wakati uliopita kwamba all together they are say welcome, kwamba kwa pamoja walisema karibu. Hapa ilibidi kuwa all together they said, say kwenye wakati uliopita inakuwa said. All together they said welcome, wote kwa pamoja walisema karibu. Kwa hiyo story yetu inakuwa Juma and Zuena are friends. They study together in standard 1. They live near. Every day they play together at night. He likes to read books and she likes to watch TV. Yesterday their friend visited. She took a gift for them. When they hapa tulisahau, when they saw their friend, they run to hug her. All together, hapa ibidi kuwepo they, kwa pamoja walisema. All together they said welcome. Kwa hiyo hapo ndio mwisho. Asante kwa kusikiliza.